Siasa ya Kenya ni moja kati ya siasa ambazo asilimia kubwa ya watu ulimwenguni ama duniani kote wamekuwa wakizifuatilia kwa ukaribu zaidi, licha ya kwamba kumekuwa na maandamano ambayo yalikuwa yanaongozwa na wale Generation Z ambao pia walikuwa ni moja kati ya kikundi ambacho kilikuwa kimeitikisa Kenya ipasavyo, na wakaona ni kwa namna gani pia waingie katika sehemu mbalimbali ikiwemo kwenye bunge na sehemu za kuweza kusafiria abiria wa ndege. Pia waliweza kufanya uhalifu mkubwa sana kupitia kwenye taasisi mbalimbali za serikali. Sasa hii leo pia kuna moja kati ya taarifa ambayo inatokea pale Kenya, mpango wa kumuondoa naibu rais wa Kenya Rigathi Gachagua kupitia kura ya kutokuwa na imani naye unazidi kushika kasi, huku baadhi ya wabunge wakisema wameambatanisha saini zao kuunga mkono hoja hiyo. Naibu kiongozi walio wengi katika bunge la taifa la Owen Baya alithibitisha jana jioni kuwa ukusanyaji wa saini za wabunge unaendelea na kwamba hoja hiyo itawasilishwa kwa wakati ufao. Pamoja na kwamba alikataa kuzungumzia maelezo ya hoja hiyo ya kumfungulia mashtaka, alisema mara itakapofika vizuri bungeni wabunge watatoa maoni yao. Bunge mwingine wa upinzani alisema mchakato huo unaendelea na huenda ukawasilishwa bungeni Jumanne ijayo. Wabunge kadhaa wamesema kuwa hoja hiyo itafikia bungeni kabla ya Rais William Ruto ambaye kwa sasa yuko New York, Marekani kwenye mkutano mkuu wa Umoja wa Mataifa UNGA kurejea. Tovuti ya National ya Kenya haijaweza kuthibitisha nani atawasilisha hoja hiyo na nini mbunge na wabunge wangapi hadi sasa wametia saini hoja hiyo. Vyanzo vya habari viliambia National kuwa mashtaka hayo yanahusu ukiukwaji wa katiba na sheria, vinginevyo utoaji na nidhamu na matumizi mabaya ya ofisi, hasa kutokana na matamshi yake kwa umma yaliyosema kuwa ni kutengwa na Wakenya wengine. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho kilitokea Kenya mara baada ya kuonekana kwamba kumekuwa na haja kubwa pia ya kila mmoja kuona huyu mtu ambaye ni naibu rais wanaendelea kuhakikisha wanamtoa madarakani. Ezekiel Mtewele, Baharia TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment na kutana notification on ili wa kwanza kupata habari zetu pindi tuwekapo. Asante, nikutakia wakati mwema na majukumu mema.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.